بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1440, katika darsa ya risala Al-Umur al-Mu'ina ala as-sabri ala adha al-khalqi لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، بتعليق فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. في قول شيخ الإسلام رحمه الله تعالى قال: الثامن أن انتقامه واستيفاءه وانتصاره لنفسه وانتقامه لها. Katika mambo yanayomsaidia Muislamu kuweza kuwa na subra juu ya udhia anaoipata kutoka kwa watu ni kufahamu kuwa kule kulipiza kwake kwa wale waliomuudhi na kuchukua haki yake kwa wale waliomuudhi na kuwashinda wale waliomuudhi, kote huku huwa ni kwa ajili ya nafsi yake mtu. Imana alipiza kwa ajili ya nafsi yake, si kwa ajili ya Allah wala si kwa ajili ya dini ya Allah, ni kwa ajili ya nafsi yake. Fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man taqama li nafsihi qatt. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kulipiza kwa ajili ya nafsi yake qattu, hata mara moja. فإذا كان هذا خير خلق الله وأكرمهم على الله لم ينتقم لنفسه. Ikiwa huyu ambaye ni mbora katika viumbe wa Allah na aliyemtukufu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuwahi kulipiza kwa ajili ya nafsi yake, maa anna adhahu adha Allah ويتعلق به حقوق الدين, pamoja na kuwa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika yafungamana na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam haki ya dini. Kuna haki za dini zimefungamana na huyu mtume. Wa nafsuhu ashrafu al-anfus wa azkaha wa abarruha wa ab'aduha min kulli khuluqin madhmumin. Na nafsi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nafsi iliyotukufu kabisa kuliko nafsi ya mtu yoyote, bali iliyotakasika, na hakuna mwema kama yeye sallallahu alaihi wasallam. Na nafsi yake iko mbali kabisa kutokamana na kila tabia inayosimangwa tabia mbovu. Mtume sallama yuko mbali, alaykum salam, na kila tabia mbovu. Wa ahaqquha bikulli khuluqin jamil, na nafsi yake ndiyo ina haki zaidi ya kila tabia iliyo nzuri, alayhi salatu wassalam. Wa ma'a hadha falam yakun yantaqim linafsihi au yantaqim laha. Pamoja na sifa zote hizi tulizozitaja, hakuwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakuwa Mtume sallama akilipiza kwa ajili ya nafsi yake. Alikuwa akisamehe. Na udhia ni nyingi utaipata kwa watu. Watu waudhi, hawajui wengine kupima maneno, hawajui ni nani wanayezungumza naye, pengine ni mtu mzima hajali yeye, na mengi na mengi utaona. فكيف ينتقم أحدنا لنفسه التي هو أعلم بها وبما فيها من الشرور والعيوب؟ Vipi tena leo mtu atajilipizia nafsi yake yeye, wakati yeye aijua zaidi nafsi yake na shari iliyoko ndani yake na aibu nyingi zilizoko ndani yake. Bal الرجل العارف لا تساوي نفسه عنده أن ينتقم لها. Mtu ambaye ni arif, anayemtambua Mola wake, nafsi yake si chochote kwake yeye mpaka awe atailipizia. Wala qadra laha indahu yujibu alayhi intisarahu laha, wala haina uzito na cheo ambacho chamwajibishia yeye kutaka lazima kuinusuru nafsi yake. Kwa hivyo aitizame nafsi yake na ile shari iliyoko na aibu iliyoko, kisha aipime na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka iliyotukufu ni ya Mtume. Sasa ikiwa Mtume sallama hakuwahi kulipiza kwa ajili ya nafsi yake, basi sisi ni zaidi tuwe tutasubiria katika ule udhia unaopata kwa watu, haswa katika suala la da'wa. Mara nyingi wanarejelea hapa kwa sababu mlinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka hukabiliana na udhia aina mbalimbali. Huudhiwa sana sana katika njia ya da'wa. Sasa hapa yahitaji uwe na subra, isiwe ukizungumzwa wewe basi ndiyo kama imezungumzwa da'wa, imezungumzwa dini ya Allah, mimi mimi mimi, sisi chochote. Lakini ikizungumzwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapo ghadhibika, sababu kinachozungumzwa hapa sasa si wewe, ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad حفظه الله تعالى: أي أن ينظر المرء في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، وقد جعله الله سبحانه وتعالى قدوة للعباد. Atizame mja sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuwa ni kiigizo chema, watu wamwige. Kama qala Allah ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Muna nyinyi Waislamu kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam mbora wa kuigwa, uswatun hasana. Ikiwa wataka kuiga, huyu ndiye mbora wa kuigwa alayhi salatu wassalam.
Kwa yule anayetarajia Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, ni mbora wa kuigwa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kuna dharura ya Muislamu kuisoma kwa makini sera ya Mtume sallam ili ajaribu kujifananisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuchukulie mfano kisa cha yule bedui ambaye alimkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam amelala chini ya mti. Mushrik akaja yule bedui mushrik akachukua upanga wa Mtume sallam. Mtume sallama akifungua macho aona mtu ameshika upanga wake sultan, uko wazi kabisa, aweza kumkata kichwa. Qala atakhafuni, amwambia Mtume sallam, waniogopa? Qala la. Shajaa alikuwa nao Mtume sallam, makini kabisa, akamwambia la, nisikuogope. Qala faman yamna'uka minni, nani atakuzuia wewe mimi nisikuue? Qala Allah, akamwambia Allah. Yule bwana akaingiwa na hofu mpaka ule upanga ukaanguka chini, ukaanguka katika mkono wake. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم السيف وقال له الآن من يمنعك مني، sasa mimi ndio nimeshika upanga, nani atanizuia mimi nisikuue wewe? Qala kun khaira akhidhin, kuwa mbora wa aliyechukua silaha, usinifanye kitu. So mushrik. Mtume sallama akamsamehe yule bwana. Yani kuna tukio ambalo mtu atakana alipize kama hili. Mwanzo yule bwana ni mushrik, jambo la kwanza. Kisha yule bwana alikuwa na nia ya kumuua Mtume, kumuua haswa, ameshika upanga haswa. Mtume sallama aushika yeye upanga amsamehe, wakati amemkosea huyu, ataka kuwa mtume mbora katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ameushika ule upanga ataka kumuua Mtume sallam. Mtume sallam amsamehe. Yule bwana akatoa ahadi kuwa hata simama na mtu yoyote dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwache. Fakhalla sabilahu faraja'a ila qaumihi faqala ji'tukum min khairin nas, nimewajilieni nyinyi kutoka kwa watu wa bora kabisa, pamoja na kuweko katika shirki. Akamsifu Mtume sallam kwa watu wake. Mtume sallam hakulipiza kwa ajili ya nafsi yake alayhi salatu wassalam. Na mifano kama hii katika sira ya Mtume sallama ni mengi sana. Yule bedui aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika ukosi, murni au murli min mali sadaqa fa innahu laysa min malika wala min mali abika, niamrishie nipewe mali ya sadaqa, si yako wewe wala si ya babako. Amwambia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatabassama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa amara lahu bil ata. Mtume sallallahu akatabasamu kisha akamrisha apewe, mpeni katika mali, mpeni katika mali sadaqa, mpeni. Huyu bwana amemuudhi Mtume sallam kwa namna alivyokuja kuomba, memshika Mtume sallam kwa nguvu, utatoa. Lau kama angelikuwa mmoja wetu leo ana cheo kwa mfano katika serikali, na hicho cheo ana uwezo wa kusema mpe, amepewa mamlaka hayo, kisha mtu akaja akamshika akamwambia nipe hii mali ni ya umma si yako. Ah, mimi wewe wanijua mimi, bila saini yangu hakuna kitu chatoka. Sasa utakufa ndaa wewe, ngoja utaona hupati chochote. Mengi maneno yangelikuwa hapo, sio? Kwa sababu yantakim li nafsihi. Lakini Mtume sallama akatabasamu akasema mpeni aondoke.
Hakadha kana nabiyukum sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam alikuwa namna hii. Kana la yantaqimu li nafsihi alayhi salatu wassalam. قال فإن نفس النبي عليه الصلاة والسلام أشرف الأنفس وأزكاها وأطيبها وأرفعها مقاما. Nafsi ya Mtume sallama ni nafsi iliyotukufu kuliko nafsi yoyote, iliyotakasika, iliyo nzuri, iliyo na cheo kikubwa kuliko yoyote. Waman taqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li nafsihi qattu, na Mtume sallama hakulipiza kwa ajili ya nafsi yake kwa udhia aliyoipata qattu. عن ابن مسعود رضي الله عنه في الصحيح قال كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء ضربه قومه فأدموه فهو يمسح الدم عن وجهه ويقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. Na hapa Ibn Mas'ud asema kana kwamba namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza mtume katika mitume wa Allah. Baadhi ya wanaoviona wasema ni yeye Mtume Muhammad sallam alipokwenda wapi? Taif. Wakampiga kwa mawe. Wakampiga kwa mawe mpaka akatokwa na damu kuanzia kichwani mpaka chini ya miguu yake, tokwa na damu alayhi salatu wassalam. Afuta damu kwenye uso wake, ile damu aiona yamwagika yake. Wa huwa yaqulu Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Tena awaombea, ya Allah wasamehe watu wangu hawa, hawajui kile wanachokifanya. Ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na mifano kama hivi tumesema katika tarehe kama tulivyotaja, ukiangalia katika sera ya Mtume sallam utaiona iko kwa wingi sana. Hajawahi kulipiza kwa ajili ya nafsi yake. Wama ghadiba li nafsihi alayhi salatu wassalam qat illa an tuntahaka hurumatullah. Na Mtume sallama hajakasirika kwa ajili ya nafsi yake hata mara moja katu, isipokuwa ikiwa yataparamiwa aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu la yaqumu lighadabihi shay'un salawatullahi wa salamu alayhi. Ikija sasa katika masala ya dini ya Allah, hakuna anayeweza kusimama mbele ya ghadhabu za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiingiliwa dini ya Allah, hapo ukasirika sana. Na pia mifano yake iko mingi sana. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipoletwa yule mwanamke Al-Makhzumiyya ameiba, ikawa hukumu imefika kwa kiongozi ambaye ni yeye akatwe mkono. Akatumwa Usama ibn Zaid, hibbu nabii sallallahu alaihi wasallam, nenda kaombe shafaa asikatwe mkono kwa sababu ni mwanamke atoka katika kabila tukufu na kadha. فغضب النبي صلى الله عليه وسلم وقال له أتشفع في حد من حدود الله؟ Omba shafaa katika haddi alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi law anna Fatimata bint Muhammad sallallahu alaihi wasallam saraqat laqata'tu yadaha. Law kama Fatima ambaye ni binti yake Mtume Muhammad sallam, kuna nasaba tukufu kama hiyo, baba yake ni Mtume Muhammad sallam, angeiba ningemkata mkono. Kwa katika masala ya mipaka ya Allah alikuwa Mtume sallama hakuna anayeweza kusimama katika ghadhabu zake alayhi salatu wassalam. فعن عائشة رضي الله عنها قالت ما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه في شيء يؤتى إليه حتى ينتهك من حرمات الله فينتقم لله. Mtume صلى الله عليه وسلم hajawahi kulipiza kwa ajili ya nafsi yake katika jambo analofanyiwa yeye, isipokuwa Yoyote akiparamia yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, hapa atalipiza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alikuwa akiudhiwa mpaka mwisho akisema rahimallahu akhi Musa laqad udhiya biakthara min hadha fasabara. Allah amrehemu ndugu yangu Musa, aliudhiwa zaidi ya haya ninayoudhiwa mimi, akasubiri. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastajil lahum. Na bila shaka alikuwa akitendea kazi hii aya na nyinginezo. Kana khuluquhu al-Quran alayhi salatu wassalam. فلم يذكر في سيرته صلى الله عليه وسلم انتقام للنفس أو غضب للنفس. Haijatajwa katika sira ya Mtume sallama kulipiza kwa ajili ya nafsi yake au kughadhibika kwa ajili ya nafsi yake. Maa annahu alayhi salatu wassalam udhiya fi marratin adidatin adhan adhiman, pamoja na kuwa Mtume sallama ashawahi kuudhiwa mara nyingi sana, tena udhia mkubwa. Falam yunqal fi siratihi al-atira salawatullahi wasalamu alayhi annahu intaqama li nafsihi qattu. Katika sira yake ile iliyo nzuri haijapokelewa hata mara moja kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alilipiza kwa ajili ya nafsi yake. Fanya subra. Fa idhan min al-umur allati tu'inuka ala as-sabri ala adha al-makhluqin. Kwa hivyo katika mambo ambayo ya kusaidia katika kusubiria udhia unaopata kwa watu, an tanzura fi hadhihi sirati al-atira sirati nabiyina al-karim alayhi salatu wassalam, utizame hii sira nzuri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa an tujahida nafsaka ala husni al-ittisai bihi, na upigane na nafsi yako kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliqtida bihadihi salawatullahi wa salamu wa barakatuhu alayhi, na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muongozo wake alayhi salatu wassalam. Ukifanya hivyo itakusaidia wewe katika kusubiria udhia unaoipata kwa watu, haswa katika da'wa. Ikiwa wataka kumwiga basi kumwiga ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.